Abdul Nasir Ninju ni beki ambaye amepita kwenye misingi ya soka tayari, kashacheza kwenye akademi ya Azam, lakini amecheza ligi ya Zanzibar JKU na amejiunga na Yanga. Na kwa Zanzibar ni eneo ambalo linatoa sana walinzi na walinzi wengi wamekuwa na uwezo mkubwa. Walishai kuwepo kina Agrey Morris, lakini alipita Nadir Haroub Cannavaro, lakini alikuwepo Ninja, beki ambaye alishaipita Yanga, lakini pale Yanga sasa hivi kuna Ibra Baka, kuna kina Abdul Malik Zakaria, Abdalla Heri Sebo. Hao ni walinzi ambao wote ni wametoka Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar imekuwa inazalisha wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi ya ulinzi na wana perform. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo mchezaji ataamua kujibidisha mazoezini na kila siku kuimprove kiwango chake. Akipata nafasi ya kucheza au aonyeshe uwezo wake ili next time aweze kupata nafasi. Dickson Job ameenda Yanga akiwa na umri mdogo. Lakini alifanikiwa kipindi hicho alikuwa anacheza Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Dickson Job akaweza akaingia katikati yao. Bakari akaanza.
Lakini Nation, kwa nini uzungumze kwa kudhani ikiwa Ninja umeshamuona mara kadhaa Zanzibar? Unamuona ana hiyo quality ya kuwapumzisha kama wakina Dick walimpumzisha Mwamnyeto?
Ni ngumu kwa sababu tayari kuna partnership ambayo imetengenezwa. Unajua partnership ya Ibra Baka pamoja na Dickson Job ni partnership bora Tanzania hii. Yaani ukienda katika timu zote kwenye safu ya ulinzi hakuna wachezaji ambao wanaelewana na wametengeneza muunganiko mzuri kama wao. Washaikuja mabeki kama Gift Fred ambaye alitoka Uganda na alikuwa ameperform huko alikotoka, amekwenda pale ameshindwa kabisa kupenya katikati yao. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa pia kwa Ninju licha ya performance bora ambayo ameonyesha JKU.